Usiseme eti mimi sio mweupe, sio mimi ni mweusi. Alafu yeye popote alipo aniangalie kwanza, alafu ajiangalie. Popote alipo. Mimi ni mweusi. Mimi sio kati kwa kati, mimi ni mweusi. Yesu wao anasema tu wanawake weusi. Mimi sasa ni mweusi kabisa. Mimi sio kati kwa kati. Mimi ni mweusi, alafu ajicheki na nicheki na mimi. Yeye mwenyewe atatoa majibu.
Assalamu alaikum wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mbavu Actor, nyuma kamera ipo Dadekini. Another day guys. Leo nipo na mwanangu wa faida sana, Peace Maokoto, Peace Maokoto, Pisi la Kifulero, au sio? Ni mwanamke ambaye anamiliki pesa cha manga. Au sio? Nimeongea kibembe hapo. Yaani ana pesa ambazo hajui zingine atazipeleka wapi. Niseme kwamba let's go. Inakuwaje Peace Maokoto?
Fresh.
Siku nyingine tena tupo na wewe
Kama kawaida.
kwenye ubora wako. Unaambiaje mashabiki zako kwa mara nyingine tena leo?
Wao endelee kunisikiliza na kama watajifunza kitu chao.
Ila kuna mtu amesema kwamba biashara yako imepunguka kidogo.
Nani huyo kwani?
Nimeona caption kwa mtu fulani ila sijajua kama ni nani.
Haiwezi vikapunguka. Nani kwanza kamwambia mwanamke wao anaomba kiivo?
Bwana, umesikia? Mwanamke ndio mtu wa kwanza kuwa na benki ambayo sio kauka, labda afe. Hivyo basi, unaambiaje wanawake ambao wanajiita wenye ndio mapiskali hapa kwetu kama vile Anifa?
Wao waendelee kukua tu mapiskali wa mdomoni tu. Na sisi huku tunaendelea kupambana juu ya familia zetu hapo nyuma.
Kuna binti fulani ambaye anaitwa Anifa, kama unamfahamu sana. Ni binti ambaye anazusha maneno mengi sana kusema kwamba mapisi weusi ni watu ambao wana nafasi. Nikija kuangalia umoja wapo wewe upo. Wewe ni mtu ambaye sio mweupe, sio mweusi, una rangi yako fulani. Je, wewe sio pisi?
Usiseme eti mimi sio mweupe, sio mimi ni mweusi. Alafu yeye popote alipo aniangalie kwanza, alafu ajiangalie. Popote alipo. Mimi ni mweusi. Mimi sio kati kwa kati, mimi ni mweusi. Yesu wao anasema tu wanawake weusi. Mimi sasa ni mweusi kabisa. Mimi sio kati kwa kati. Mimi ni mweusi, alafu ajicheki na nicheki na mimi. Yeye mwenyewe atatoa majibu.
Peace Maokoto anasema kwamba jiangalie alafu muangalie. Yaani wamesimama upande wa wanawake weusi kuwatetea.
Sasa tutatetea weupe.
Lakini nikimwangalia Anifa ni bonge la pisi kukuzidi bwana.
Kwa weupe au
Kwa weupe pia na sura yake ina shine sana.
vigezo?
Sijui kigezo chochote, sema tu rangi yake ni mweupe. Yes, ndio mtu wa kwanza kukaa kwenye media kusema kwamba hakuna mwanamke mzuri kama yeye duniani.
Aendelee kujitetea tu. Sura yake yenyewe anaielewa gisi iko bovu, ndio maana anaendelea kujitetea. Yeye aendelee kujitetea tetea huko.
Sasa hivi yupo da. Unamwambiaje? Ameenda chukua mzigo.
Mzigo wa
Biashara kama ni biashara, sijakosea, si biashara mwanangu. Ni biashara hivi.
biashara gani anafanya? Mbona wao sijawahi kuona na promote biashara vyake tofauti na kusema wanawake weupe, wanawake weusi, ama ndo biashara vyake.
Sijajua. Wewe unajua biashara vyake tena, mtu ni mtu ambaye anachukua ma contact hapa na hapa. Yupo da kwenda kushuti.
Aje apitishe sensa, asiungue, aje akalia bure.
Unaambiaje wanawake ambao wanataka kujigamba sana mtandaoni alafu hawana kazi?
Wao waendelee kujigamba tu, maana mimi sina vya kuwashauri. Maana nikiwashauria sana labda wanaweza kuja kuniangusha. Acha tu niwashaurie, maana mtu kwa kuniangusha mimi. Sidhani na sijawahi kuona humu mwanamke wa level kama ya kwangu, labda wewe ananizidi aje.
Lakini unaonekana upo vizuri sana maana unamiliki pesa. Ningetaka kusikia neno moja kwa wanawake au kwa mwanamke huyo ndo Anifa mwenyewe anasema kwamba yeye ndo pisi wa kwanza. Kwa nini awe pisi wa kwanza kati ana hela? Ningetaka kusikia neno moja kutoka kwako. Ipo vizuri au ipo vizuri?
Unakuwa pisi ambaye ana hela.
Unajua unamiliki biashara gani?
Mimi namiliki biashara ya vinywaji, yani kila aina ya kinywaji kipo. Kila aina ya kinywaji ambacho unachojua kipo. Yaani mimi namiliki biashara ya vinywaji tu, vinywaji tu. Njoo maeneo ya Dubai Mafuta. Huku natumia kinywaji na huku naona wanawake wazuri wanapita pita, maana kijiji chetu kina wanawake wazuri.
Mtaa gani?
Naitwa Dubai Mafuta, ele ya tatu. Huku chini alafu kuna upepo, hii upepo yote ya bahari, miti miti yote inapepea hapa Dubai Mafuta. Yaani ukiwa hapa unatulia, hata kama ulikuwa na stress akili zako tena zinarudia kujipanga upya.
Oh, nyi wavulana wanaume, njoeni kwenye Dubai Mafuta. Unatumia kinywaji huko unaona mapisi. Sio mapisi weupe tu, hadi weusi wapo. Umesikia bwana? Mapisi weusi wapo. Ningepata kusikia neno moja kutoka kwako ambaye anataka kufanya biashara na wewe, anaanzaje kufanyaje biashara au anaanzia wapi ili afikie nafasi yako wewe?
Ajipange sana kufanya biashara na mimi. Kwanza hapa kuwe kumejaa, kuwe kuko full tank yani. Sio unakuja kuja bado uko na chenga chenga. Kuje kunajaa alafu njoo uje tu discuss.
Ila najua kwamba umemwambia Queen kusema kwamba ajiandae. Hivi haujui kwamba kuna tahadhari yoyote ya kusema kwamba anaweza kutukana au anaweza kuchamba muda wote? Kwa maana umemwongelea hapo kusema kwamba hakuna msanii au hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu chochote kile bila hajakuwa na pesa. Kwani kama umemchanganya kidogo hivi.
Kumchanganya nani?
Anifa.
Jama, ya changanyikiwe, asichanganyikiwe. Kwanza atanichamba nini?
Lakini ni mtu ambaye anashafanya vitu vizuri sana. Nimesikia kwamba alitembea na mbwa kama alivyosemaga hivi. Vipi wewe kutembea na mbwa?
Hivyo ni vya kwake bwana, mimi huwa siongelei. Kwanza siwezi nikamuongelea. Mimi sio kuongea na Anifa, wala mimi sio kukaa hapa niko namuongelea Anifa. Yaani bado kwenye viwango vyangu hajafikia kabisa.
Ni mtu maarufu sana kuzidi.
Umaarufu kwa kipi?
Kwa kujulikana na watu.
Anajulikana na saizi yake, lakini sisi tunajulikana na saizi zetu.
Kama kina nani hivi? Yeah. Yeah, maana unasikia mwingine anasema kwamba unajulikana na kaka zangu, mimi najulikana na baba zako. Tunataka nijue kama kina nani hivi ambao wanaweza kukufahamu wewe kama wewe. Pisi Maokoto, pisi la Kifulero.
Kwani anga zangu si nikizisema hapa atazivamia, wala hata nikizisema haziwezi.
Hizo hizo. Bana, ndugu mtazamaji, Double A, umemsikia alivyosema, sema kwamba oa Anifa, hakuna msanii ambaye anaweza kuvuma bila kuwa na pesa. Cha kwanza anamiliki bonge la duka. Sio duka tu, hadi mwenyewe hapa yeye mwenyewe ni kitu ambacho kimeshindikana. Yaani ni mtu ambaye ameshindikana. Niseme basi tungesikia neno moja kutoka kwako ili kuweza kufunga kipindi chetu. Neno moja kwa mashabiki zetu
Mashabiki wa
wa Double A na mashabiki zako pia.
mashabiki zangu ni wateja wangu tena. Karibuni Dubai Mafuta, mjipatie vitu vizuri vizuri kama jinsi nilivyowaambia. Kuna kila aina ya kinywaji, kila aina, yani ikimaanisha kila aina ya kinywaji na maji hapo. Dubai Mafuta. Nawapenda sana na msichoki kufuatilia vipindi vya Double A.
Mtu anaweza kupataje kwa namba simu au hawezi kutoa namba simu mbele ya kamera?
Mimi siwezi toa namba ya simu maana hii mtaa ishajulikana, lakini
Kama mimi mwenyewe sifahamu, maana unakuta nipo zangu DRC, nipo Burundi, nipo wapi, nataka nipate namba yako ya simu kwa biashara zaidi.
unanifuata inbox.
Facebook unaitwa nani?
Eva Esperance.
Anaitwa Eva Esperance. TikTok
Eva Miss Maokoto.
Peace.
Pisi Maokoto, pisi la Kifulero. Bwana, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwenga. Hivyo basi niseme chao.